Envelope na akamake sure ametoa message, coded message. Akasema, "Kimani nimempatia zawadi yangu, lakini mnajua bahasha yangu ni ya white, si ya brown." Because Sugoi man ndio peana za inamaanisha corrupt.
Eh.
Hii yake ni white kama pamba.
Oh shit. Oh shit.
Si anamaanisha hii ni doo yangu.
Eh.
Sijaibia mtu. Hiyo ilikuwa ni coded language. Wase walielewa.
Eh.
Because brown ya
Ya brown ya serikali.
Oh shit. Oh.
Iko Nini.
Iko Nini.
Ekonene.
Episode 378 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Sindio?
Ukisikia hiyo unajua niko kwa nyumba, ni vile unioni.
Yes sir.
Ukisikia tu hiyo yeah. Alafu Himothy, kuna watu wataki nitumie hiyo jina.
We have Himothy. Like,
Sijui ni kwa nini.
Himothy. Wanataka utumie gani mzee?
Si ndio? So next week nataka kuannounce vile nitaretire hiyo jina. Baki tu.
Okay. Vinyl Assassin bado hutumia man.
Majina ni mingi. Majina ni mingi.
Vinyl Assassin.
Assassin, Himothy zote ni zangu. Zakayo nilishanyang'anywa. Sasa
Zakaya kuna mtu ana shine nayo mbaya.
so mkininyang'anya majina zote mnataka ni sijui niende wapi. Watu wameamua na mimi hawataki nitumie Himothy, but anyway, like yeah, vile tu Ian alikuwa anasema, like, subscribe, share, tell your friends to tell your friends, tell your grandmothers we're in here.
Yeah. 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 Yeah.
It don't cost you nothing unless you're a motherfucking hater.
And of course tukisema tell a friend to tell a friend, tukukumbusha December 21st.
Yeah.
Sindio?
Yeah.
21st December, yeah.
21st December. Yeah. Tell one, come on, come all, sindio?
Ambia ma missus wote.
Rowan and Cat 4.
Yeah.
Yeah, Rowan and Cat 4, bro.
Yeah, like dude, unajua sahi tumebakisha how many?
Umejiandaa?
Nimejiandaa kabisa mzee. Tumebakisha exactly 1 month.
1 month. Oh, damn.
Exactly 130 days.
Yeah. So by the time watu wanaona itakuwa ni 30 days.
Yeah.
And of course Kenyans unajua ni wale watu wa last minute.
Yeah.
Yeah.
Kuna vile hii 1500 itaenda ichange, eh? Tuanze kusema at the gate.
2000.
At the gate.
2000.
Sa hiyo ni ile una viti zote zishachukuliwa.
Yeah.
So unatafutiwa ile ukae mahali hapo kwa stair fulani inakaa iko free kiasi.
Yes. Yes, yes.
Na unataka kuona show lakini viti zimechukuliwa.
Yeah. Yeah.
So tunakwambia kama unataka kukaa kwa stairs
No. Yeah.
Yeah.
itabidi utoe thao mbili.
Kuna raya zilikuwa zinaingia zimepanic.
Yeah.
Show ilianza. Show ilianza. Mwambie, Buda, relax. Ingia tu pale alafu yeah.
Bado. Tulia, tulia.
So if you've not booked your ticket pale mookh.com, enda tu pale kwa events, then purchase.
Yeah.
We don't know what you're doing.
Purchase.
We don't know what you're doing.
Purchase.
Yeah, so come, let's have one last laugh to
Yeah, December before Christmas.
Tufunge hii mwaka.
end the show. To end the show, yeah. Now, of course, tukivuka to what has been happening. It's been quite an eventful weekend.
Yeah.
Eh? Hey, sana. Damn.
Mm.
Tuanzie wapi?
Mm.
Tuanzie wapi?
But tukianza na nyumbani, charity begins at home. Eh?
Yes.
Kumekuwa na shida na houses. Eh? Na nakumbuka kuna nani, Karen amesema alikuwa amekizusha ati wase wanamwambia hana kanyamo.
Mm.
Unajua sasa Kisapere, kanyamo ni two
Thing. Hebu tuambie moja ni nini?
different thing.
Eh?
Moja ni do. Unaona, nigera kanyamo man. Niachie ka kitu.
Oh, kanya.
Kanyamo, you know.
Oh.
Second one.
Yeah, kanyamo pia kanaweza patikana ni ile sehemu ya
Mm.
Inaitwa kasusu.
Ay, ay,
Si hiyo ndio mi husikia.
She yeah.
Kasusu.
I'm not that old. Mi si mzee vile. Kuna vitu mi hujua. Kuna vitu mi husikia.
Ni kasusu. Like original names.
Kanyamo. Mm.
Original names ni kasusu cause sasa unajua when we were young, unajua that kasusu before evolved to jewel, like if you touch it, magic happens.
Mm. Mm. Mm.
I mean, when things come together, you know.
Wow. Mm. Yeah.
My sparks.
So amekuwa kwa headlines, of course. I don't know kama mlicheki sent nani umse wa mwenye amekuwa akienda hizi raya za noise pollution.
Msa anaitwa nani?
Jina yake ule wa Kanjo jina yake?
Yeah, ule wa Kanjo ni si wa sijui environment or something, eh?
Yeah.
Yeah, hit the comment section.
Nema, yeah.
Hit the comment section.
Jina yake inaanza na M, nimemsahau. Alikuwa na trend, alikuwa kampo by the way.
Mora, something I forgot.
Yeah. Yeah, unaweza count tu nini, unaweza angalia tu majina za umse.
But pia that's the chance for you to hit the comment section and let us know. Hiyo ndio interaction. We can't just be the ones doing everything.
So hiyo raya ikaulizwa, do you believe, of course, Karen akosangi kutrend for some reason, so you
Yeah.
For some reason.
don't know kama hizi vitu zenye zina anakuwa attacked on, kama ni yeye amecreate ama kuna watu wanasema she's more into content creating than actually representing.
Definitely.
Yeah.
Huyu ni content creator.
So akaulizwa, do you believe, akaulizwa, who's that lady who gives you who's giving Kenyans sleepless nights? Akasema KAREN NYAMU. Ulizwa what, pia mimi niko like
In what context?
Yeye ndiye alisema hivyo?
Let me try and
karibu
Yeye ndiye alisema hivyo?
niende hapo ni nini, ni mflag juu ya noise making. But yeye aka explain akasema enyewe juu her policies zinaumiza Wakenya.
Oh, because our sleepless night first nilikuwa nashindwa, huu ni mse wa noise pollution. So anasikiaga noise kutoka kwa Kanyamu.
Yeah.
Oh my God.
Ama anapatia watu sleepless night juu ni msupu. I don't know, like me hiyo kwa jaribu ku understand hiyo context.
Yeah.
Okay.
So sijui kama Rapture uliona hizi stories zenye zilikuwa zimesurround nani, Karen.
Aya, nilicheki. Kuna news kadhaa. Ya kwanza ni ile yenye alikuwa anasema haga yake si imbo. Kuna video unaweza enda uangalie, anasema Wakenya wamekuwa wakisema ati haga yangu ni imbo, sijui nimeweka nini hizo wanawekwa.
Okay.
Kuna burungo fulani watu mademu huvaa. Hizo si tunazijua.
Okay.
So kuna burungo mademu huvaa. Kuna burungo fulani wanavaa, sijui zinaitwa nini, ni kaa pad. Unacheki vile mtu wagana, vile demu wagana hizi vitu zinajiita hizi mabra. So nika hizo bas.
Padded, those padded bras. Yeah.
So hizi ziko padded hivyo. So nika tight fulani hivi anavaa, so inatoa kahaga fulani.
Mpaka chini.
Hizo unajua tu ukiangalia mguu, juu ukiangalia magurudumu haziendani na engine. Haziendani na mwili. Unajua tu haya hapa kuna kitu amevaa huko ndani.
Oh, so alisema zake si imbo.
So alitoa nguo.
Ah, zi.
Sasa utajuaje?
No, niliona kika slap like si mnaona.
Oh, alikaslap.
Like it's, sasa hii.
Nilichekia kika shake shake. Unajua ukitaka kuget attention ya huo dem, muulize kuhusu hizo haga nini.
Ai, hata hizo ushake. Hata hizo ushake, hata hizo zinakuwaga ni, I think zimetengenezwa na silicone or some shit like that. Ni silicone alafu imevalishwa sa kitambaa. So hata ku wiggle zina wiggle ile hizo wiggle.
Zina wiggle mbaya. Sasa.
Jason Derulo anaweza ziimbia vizuri sana. Oh, mzee wa wiggle nini Derulo, si ndio?
Yeah.
Wiggle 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 wiggle.
Jason Burungo sasa.
Oh. Ai, hizo mimi jo basi kaa dem amevaa and then ni chape and then ni msare. It's not cheating.
Yeah.
Unaona?
Jua
Juu ile kitu nilikuwa nimenokia hii.
haiko.
But hiyo ndo nilikuwa nimeona. And then sasa kuna story yake ya rent, ako na arrears I think za 1.2 million za rent arrears. Hiyo pia niliona pia akizusha.
Akisema?
Wakenya tu ndo wanazusha. Unajua manze landlord jo anaumia jo. Mpatie tu do yake. Unajua kama ni mtu kama mimi niko na arrears, Wakenya wataelewa.
Watu wataelewa.
Ama ni aje zake?
Hata unamwambianga, hata nini, hata unaendeanga tu landlord umwambie please elewa.
Ni kweli.
Lakini pale of course alisema, you know my salary is 1.2 million.
So pay that shit.
Si alipe.
Si shida. So mkiona kama kuna shida kama hizo, si shida, shida zangu si za pesa. Mnajua pia Senate pale wametupatia nini, mortgage fiti, yani kujipanga na sie na our families. Some point.
Pay that shit. Lipa.
Okay, you find it hard to I don't know. I don't know representation yake ni
'Cause afadhali ungetuambia enyewe niko na shida na watu wangekuonea huruma hata. Waseme enyewe kuna vitu zinaweza, unajua kuna vitu zinaweza kuwa zina happen kwa family, kwa familia yako, ile design ya hata ile do unalipa, hata kama unalipa 1.5 mil bado haitoshi. Let's say maybe mko na mtu hosi mgonjwa, vitu kaa hizo.
Yeah.
So unaweza jitetea, but wewe kwenye kujitetea yako ukisema shida si do niko nayo, lakini sitaki kulipa huyu mtu.
Unaweza jitetea.
Huyu msee ako na grounds za kwenda Koti.
Yeah.
Na apatiwe do yake.
Lakini Rapture umesema umefanya upelelezi through your scientific ways. Umeona mse akibecome nini, an elected member of either of any house, anakuanga na shida, ana represent one house, anashindwa kurepresent hii ingine
Yeah, wote. The other one. Manze wako na hiyo shida sana. Wako na hiyo shida sana. Kuna ma MPs kadhaa na pia ma tu senators wame accuse kukataa kulipa ma rent mpaka CS. Nakumbuka kuna CS ule alikuwa anaitwa Bore. Kuna raia ilikuwa anataka kumuuzia keja yake, hata haikuwa kurent. Raia ilikuwa anataka kumuuzia keja, wakaelewana. And then akasema ako na do. Then aka move in kama hajalipa.
Alafu story ikaishia hapo.
Hiyo raia ikaanza kuuliza do iko wapi, kaambiwa tulia. Na hiyo keja ilikuwa sijui ni Karen ama ni wapi. Ilikuwa na ilikuwa I think 100 million.
Wow.
Alikuwa anaibuy. Unakumbuka?
Yeah, kwanza.
Hiyo raia ikaanza kusema sijapata hata shilingi and she's moved in.
Mi na wish unge move kwa hao yangu. Yeah, mi na wish unge move kwa hao yangu.
Hizi ni za borejo.
Manze na walisumbuana. Sijui kama msee alipata keja yake.
Wacha.
Juu alikuwa anasema ameoshwa juu. Mpaka alikuwa anataka kulia.
Hey, mi naweza enda kutafuta wachawi wale, yani sasa wale wachawi.
Na unajua
Yani ukiamka usiku unaona tu vitu kwa hao.
No, yeah.
Hutaki kujua.
Ah, sitaki kujua.
Lakini mi advice yangu ni kama wewe ni landlord manze, avoid jo ma politicians kabisa.
Ma politicians, yeah.
Politician.
Avoid ma politicians kabisa because sahii hata si raia za kawaida unajua tunaweza jitetea. Mimi landlord akiniuliza nasema hata Karen Nyamu wako na deni. Vile atasema oh, wako na deni hao watu.
Yeah.
Yeah.
So wanaharibia mpaka ma landlord. Wanaharibia mpaka ma landlord, mpaka wanasiasa. Unajua si ma politician wote but kuna wale wabaya.
Kuna wale, 'Cause wengi niko sure wamejibaia keja. Wengi I think hawatakangi hiyo. But hizi area kaa kina Karen, akina Lavington, akina Runda, huko hivyo saa unapata itabidi wanunue cause hauwezi pata zile za rentals za hiyo type ya hao.
Runda.
So I think hao sasa hapo ndio wana nini.
Oh.
Pia raya za mortgage ziwa hepa siku hizi.
But wengi wako na hao. Si ndio?
Ziwa hepa cause unaulizangwa, okay, sawa, unafanyanga kazi gani?
Mimi ni mwanasiasa.
Hii ni contract yangu ni miaka 5.
Na mortgage ni ya 40 years.
Na ashachukua plan sijui miaka 12. Kwa like
And then uulizwe huko chama gani because kuna chama inakaa kutoka. Unajua kuna chama inakaa tu kutoka in power. Unaona?
Alafu pia wewe unakaa easily impeachable.
But let's try and paint a scenario. Tuseme landlord Kibe. Karen Nyamu amekuja pale. Ako like, yeah, like your house. Wewe ndio ulikuwa unaangalia maesto over the weekend.
Yes. Yeah.
So umesema wewe for sentimental reasons, kama vile Gachagua alisema, you decide to buy a plot and develop one in Runda. And then usikie maybe ndai imekuja imecheza mamugithi hapo, tulululu. Karen Nyamu atoke. I'm like, hey, hi, I'm looking for a house.
Hii haiwezi. Hii haiwezi mtu wangu. Ah, hiyo si anafukuziwa tu hapo hapo. Unamfukuzia tu hapo. Toka, rudi kule umetoka. Rudi kule umetoka because imagine raia kama Gachagua alikuwa amechukua mortgage na ampiga only 2 years, so wewe mwenyewe unamhurumia because anakuambia wewe unaona vile kulienda. Wewe si unaona vile kulienda. Yaani nakataa kulipa mortgage.
Anaonyesha la gazette notice.
In fact hata land.
Anakuja kana kuonyesha.
Ni gavana Binvu.
Ilikuwa ni ghafla. Nilikuwa na mpango ya kulipa hiyo miaka 5 ya kwanza. Ai, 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 ai,
Tuko tuna hope tunaweza kupata miaka zingine 5.
Miaka zingine 5.
Ilikuwa
Wana nini sana. Hata maland. Ya zinawa.
Hiyo ndio kitu mazee ni riski kununua hii Kenya.
Zinahepa.
Hata kununua tu land yani ni riski mbaya.
Ni riski mbaya.
Juu unaweza buy land na si ya huyo mtu amekuuzia. So mtu amekuuzia anakuja baadaye na original documents.
Inakuanga ni serious mbaya. Inakuanga ni serious, lakini hizo za si unajua hizo za maconman vile waga zina operate.
Yeah.
Ni za watu wenye buda walikuwa na do and then we Umeachiwa keja mahali kaa Lavi na budako alikachora amekuachia.
Mm.
Waga wana bonga tu na maconman. Anamwambia tu ukipata mtu mnaweza nyorosha milioni 10 tugawane tano tano. Nyorosha. Mpaka una develop.
Mbona?
Yeah.
Raia iko tu kwa bar. Ile siku uta develop ndio wanakam. Inakuga ni racket mwenye nini?
Oh, mwenye.
Wewe kuambia
Ikuwagi ati ni hivyo ati land imegrabiwa.
Eh. Uh-uh.
Ah, zi. Si kama mimi buda ameniachia mahali kama Kileleshwa.
Eh.
Na wewe ni conman.
Mm.
Sina tu Zack tafuta msee.
Mm.
Mimi nimeenda kuishi Dandora. After 1 year nimeenda na hiyo milioni 5 akishaanza kudevelop na show up.
Mm. Mm.
Na ma documents namwambia, nimetoka ng'ambo.
Oh. Buddha. Eh.
Waga wako pamoja.
Juu waga wenyewe
Oh.
Waga mwenye land na huyu dingo
kwa wenyewe cause watoi
Mm. Wana umeshikana.
wanakuanga pamoja.
wakiddisagree, that's it.
Mm.
That's it. Wakwambia sasa unajua administrator walikuwa ngapi? Sasa unajua sasa hii side wamekuwa umeambiwa ni wangapi? Umeagree na nani? Na huyu kijana. Unajua walikuwa sita kwao.
So kuna watano lazima waagree nao
So of course, yeah.
Yes.
Ati unajua nilipee huyu, oh, mkianza ku nini kusumbuana juu ya do.
kusumbuana. Mi wacha niishi kwa rental mpaka siku nitatu. Ah, hii story za kununua.
Watakuosha.
Story za kununua. Ah, zi.
Hata genuine, unaendanga unabuy tu genuine, kumbe unanyoroshwa.
Genuine tu kumbe unanyoroshwa. Ama ukisha buy unaanza kuletwa some other things that sijui oh unafaa kulipia sijui land rates, unafaa kulipia vitu zingine ndogo ndogo zinakuja kuwa ni kaa tu ni same tu na kaa
Genuine kabisa. Yes. Ni
Ni same.
unalipa rent.
kama rent. Ni kama rent kabisa.
So what the fuck?
Afadhali tuishi tu kwa rental.
Wacha tuishi tu.
Mi nasemaga kama ni shamba unataka, enda reserve.
Enda watch. Yeah.
Mi naweza enda mahali kaa Western huko ama area za kina Mwafu huko.
Yeah. Mm.
Hizo ma area za Nyakach.
Koguta.
Mahali penye unapimiwaga tu na steps. Unajua huko ocha. Unajua huko ocha nasinga tu ni steps. Raia nakupimia kutoka hapa mpaka pale kwa ile miti.
Kaa na tempo.
Juu.
Umebonga na hiyo raya by the way. Since unajua Kodala. I don't know how life is taking him.
Ah, huko uko tu sawa. I think ako sawa.
Na story fulani nilichapia, I hope atakuja hapa atuambie.
Mm.
But he might need your assistance somewhere.
Ukitaka land buy Geshagi.
Mm.
Bye Moshadha jo.
Buy Moshadha huko. Hata siku hizi wasee wanabuy huko by the way.
Mm.
Afadhali udevelop huko au buy tu gari ya nguvu kwa na drive makam Nairobi, because hapa Nairobi kumeharibika manze. Hapa Nairobi anything inaguzana na land, hiyo chorea buda.
Mm. Mm.
Hiyo utanyoroshwa na utaenda kotini na blanda hizo kesi waga.
Mm.
Raya zile maloya hapo wanakuambia, si ungekuja hata hapo kotini tuulize.
Mm. Mm.
Si hizi kesi ndio zimejaa hapa, tunajua hii mambo.
Yeah.
Yeah.
So unajua ningeendaje kotini niulize na mimi siwajui.
Na si wajui. Eh. Sasa hii ni tricky mazee. So unaweza kuwa na dream za kujenga haoka ya Khaligraph Jones.
Yeah.
Alafu uingizwe, inaitoka kuingizwa mjini.
Kuingizwa mjini.
Kuingizwa mjini.
Unaingizwa mjini.
Kwanza over the weekend, when ulikuwa unatuchapia, I think ni after tumalize weekend update.
Mm. Mm.
Ni Rapture alikuwa anatuchapia story funny sana.
Mm.
About, of course, there's been a lot of opinions kuhusu keja ya Khaligraph.
Mm. Mm.
Yeah.
Wase wanasema like it's too big.
Yeah.
Mm.
Shida ni size.
Mm.
Shida ni size.
Shida ni size.
Can never.
Unajua size matters anyway.
Shida ni size. Ukicheki nini?
That's what she said, huh?
Ndani kuna fridge lakini nakaa matchbox. Sijui kama umecheki. Unaona hiyo picha yenye amekaa kwa kiti? Kuna fridge lakini haionekani. Angalia hiyo picha poa.
Eh.
Fridge haionekani. Yaani keja ni big mpaka fridge
Like
Si zile fridge za kimodern zile zimefichwa kwa like iko kwa ukuta na
Zi. Zi. Alienda akachukua tu hizi za super.
hizi za super
Akakaseti ile wagana ka freezer kadogo hapo juu. Ai, ai. Yaani kila kitu inakaa small. Mpaka kiti.
ndani ya hiyo. Mm.
Mpaka kiti inakaa ndogo. Na kiti yenyewe ni bigi.
Eh.
Kiti ni
Lakini inakaa ndogo.
So nyie mnaona yeye ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri?
kiti I think
Ni kitu poa.
kiti yenyewe ni 45 seat.
Eh.
Ni 45.
I think ina
Juu unajua Khaligraph amekaa kwa kiti. Unajua Khaligraph ni mbigi na haonekani poa. Unaona tu seat. Wallahi unaona tu seat. So unajua na kuna photo unaweza cheki kwa Instagram.
No, nilicheki.
Ulicheki?
Like, okay, this is okay. We are not player hating.
No.
Tunabonga like what we are seeing. Kuna ngoma ako nayo. Of course we respect him na nini, na whatever he does, his craft is It's next to null.
Eh, yeah. But anajua hii ni podcast, lazima tungeongea juu ya hiyo kitu.
Unacheki?
Yeah.
Si cause mimi, yeah, na mimi sina shida mi.
Cause anaipost daily.
I think I'm the only person ule hana shida na hiyo nyumba, iko tu sawa.
Yeah.
Eh.
But nikiona watu kwa mtandao vile wanaongea, at some point unaangalia, okay, hapo maybe hapo huyu msee ako na point.
Eh. Eh.
Lakini mi kwangu bado tu inakaa tu like I would rather be him in that big house
Eh.
You'd rather have such problems.
there. Yeah, those are good problems to have.
Yeah.
Eh.
Cause kila msee I think ako na shida za kuadjust.
Yeah.
Ukiangalia tu hivyo uko like, "Ai, sasa
Asante ishi. Kuna mse alikuwa anazusha eti sijui
sasa kuna home theater inatosha? Kuna
ndio juu ukianza kufikiria juu ya vitu kaa hizo, of course, mtu kaa mimi, mambo
yeah.
Ay, eh.
ya audio tayari najua kuna shida hapo hivyo. Hata ukikaa home
Oh.
Yes.
theater inatosha na aje, utasikia
Tukam kwa audio.
Sauti yezi.
I think has a new track.
itasikika na echo, eh?
Huh?
Kuna ni Mark is Back, ndio?
Yeah, the Mark is back, yeah.
Ako na hiyo single is out. Ni ile remix ya Return of the Mac.
Return of the Mark. No, the Mark, yeah.
Kali ampiga remix.
Da-da-da-da-da-da-da.
Yeah.
So of course yako he's having fun with all this whatever.
Ah.
Umse ananibamba vile
Yeah, he's
Eh.
nyi mnafikiri mnamtroll, but yeye ndio ana troll wase.
having fun. Yeah, he's having fun.
Ah, si nimecheki hata ni jana alikuwa ameandika yeye mwenyewe.
So akishuka, I thought, honest to God, I thought akwa club.
Eh.
I like, okay, like,
Unajua kuna pila mbili jo. Wacha nikuwe honest. Pila, unajua kuna pila zile kama zile ushaona ile laibu iko tao. Ile laibu
Gani ile Makumile.
Macmillan, hiyo laibu, hiyo pila inakuwaga hapo, iko ndani ya keja. Inakaa zile zenye Samson ali ushaona ile Samson alishikaga hivi kwa Bible. Kuna pila mbili. So nilikuwa naangalia naona hii inataka tu mtu kaa kali, mtu mwenye ni sober jo. Because unaweza pata accident, unaweza kuomelewa. Ugonge pila uanguke. Unafikiri umeanguka kwa streets na uko kwako, no? Wallahi kuna pila moja. Cheki hiyo keja.
Ah, still living in the street.
Ana represent the streets. Si ati ni mchezo.
And maybe that was
Okay, tuseme kila siku.
But ni mashida poa vile umesema Zaka.
Hizo ni shida poa
those are good problems.
Lakini lazima tumuenjoy kiasi.
kwa hapa. Lazima. Anajua hii podcast bila nini hatuna inaitwaje, hatuna content.
Yeah, no, we are only going
Yeah.
Yeah.
to like wase chenyona.
Yeah.
Cause Njugush alikula skit alikuwa amemake. Anasema sasa hii nyumba uoshwe aje? Ati ukisahau kitu ukienda bedroom.
Makomedian by the way wameenjoy. Nilicheki Shiti.
Yeah.
Ameenjoy, eh.
Nilicheki Shiti akisema mimi nawaza tu curtain za Khaligraph. Sema naweza taka kujua hata by curtain za dogo.
Enye sikuwa nafikiria.
Nilikuwa nimerarua mbaya jo. Nilikuwa nimerarua juu.
Hapo ndio sasa mnaanza kunifanya naanza kuona vitu. Mi hizo vitu zote sikuwa nafikiria.
Ai, ai, ai.
Because curtains, kuosha nyumba itabidi anaosha na zile pipe za kuosha magari.
Makomedian wanamuenjoy, si ati ni mchezo man.
Si ndio?
I think zile kampuni zuka mkuosha mabili.
Hizo kampuni.
Yeah.
Sasa hizo zinakamgi once after every how many months? 'Cause nyumba huoshwa daily. Unless kuna watu wanaishingi hapa bila kuosha nyumba daily.
Nyumba osho daily.
So
Okay.
Osho daily. Ai.
I don't know, sijui kama kona house warming.
tuende huko hivyo.
Yeah, but it needs a lot of warming. Yeah.
Itakuwa baridi.
Itakuwa baridi. And then sikuona hizo base za muona kama hawa si wa rich, unajua unaonanga kuna ka base kama moto inaweza washwa, unajua hizo ma
Yeah,
Oh, yeah.
area.
fireplace.
Oh, yeah.
Because unajua sasa ni I think wana oh,
I think maybe bonfire. Really, that's uko ni ndani.
Yeah.
Actually, that's what that Rapture hakuwa anatuambia about like the interior,
Unaiwakisha. Yeah.
Yeah.
because Rapture ni environment.
Mimi ni environmentalist. Unajua mimi niliangalia picha, vile niliona picha hiyo keja ya Kali, niliangalia environment. Ni wapi nyumba imejengwa? Juu nyumba iko sawa.
Yeah.
Ingawaje ni box ya kiberiti lakini iko sawa.
Okay. Yeah.
So hiyo nyumba mali imejengwa iko area ya Ngong.
Inakaa hakuna maneiba, and then wale wako hawakai klasi yake, hawakai kujenga keja kaa hiyo, unaona?
Mm. Mm.
Hawakai idea kama hizo.
Wanakaa kujenga tu bed sitter. Unajua kuna area unaweza angalia uone hii ni area ya bed sitter.
Yeah.
Na blanda ni ukiwa na do, uko na nyumba kama hiyo and then majirani wamesota, wewe ujue uko kwa shida jo.
Mm. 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 Mm.
Juu watakuwa wanaona niko unaringa, si unajua hivyo.
Oh, by the way.
So unapata raha jo inakojolea tu ukuta jo. Wewe uko kwa Kenya and respect the OGs. Na nje yao msi anakojolea tu wall. As in, watamsumbua, si uongo, watamsumbua mbaya sana.
Yeah, yeah. Mm.
Raia zimesota mtu wangu.
Yeah.
Zitamsumbua jo. Watamsumbua mbaya. Watamsumbua. Unapata hata watu hiyo wanacheza tu ball.
Yeah.
Piga kwa ukuta jo huko nje. Because hakuna raya ziko na do, unaona?
Na huko yeah.
Unajua ukakuwa keja kaa iko runda, unaweza iko fi.
Uko fiti.
Iko fiti.
Utasumbuana na maneiba.
As in, uko covered, uko covered.
Uko covered. Uko kwa hiyo community, unajua umeingia kwa community Yeah.
Birds of a feather,
Lakini hapo hivyo mi
So hiyo area hakuna nini? Hakuna hizi raya zinajitaga kama hii whatever Warunda. Kuna kuanga na society chairman.
Oh, zile chairman wa community, yeah.
Zi. Hiyo kwanza akijaribu kuleta hizo ujinga. Ati yo bro, we need to have a neighborhood meeting. Utapata raia imekunywa keg jo. Unatuletea mambo gani wewe? Rudi kwako. Unajua raia zimesota. Waga zinakwambia tu kila mtu aishi kwa nyumba ya tusisumbuane sana. Hata kama kuna crime, hatakagi umuulize. Nakwambiaga wewe kama uliibiwa enda kwa chief ama police station,
Yeah.
Police
enda uripoti uliibiwa. Usiniulize nani alikuibia. So hao ma neighbors watasumbuana unless kuna raia zikaa
Ndio.
Or need uplifting, si ndio?
zitajenga.
Mm.
Of course.
Ama move in.
Moving and then pale hivi hapo kwa hiyo barabara wanakaa tu base ya kuuza mogoka. Unaona?
Zile mataf gong veve beers.
Tough go.
Ulichokuwa unasikia tu. Ningetaka kupita na watatu.
Hii side, hii side.
Salimia ati salamu, salamu ziende Omoro.
Mara.
I said mnaniua nyinyi.
Unaona hiyo side ya barabara utapata tu imeandikwa Ruto must go.
Mm.
Yaani wase wa graffiti wanaichezea tu because iko
Juu actually ilikuwa vile ulisema about kujoa kwa ukuta. It's only just 1 year. You only have one calendar year to ingia election campaign mood.
Mm.
Unajua, it takes one crackhead. Unajua wasie uchapisha nini? Uchapisha posters
Posters.
Hizo mapost.
usiku.
Okay, mnafanya huyu msee aanze kuwa na problem.
No, see, like
Huyu msee, I think
Unajaribu kusema ukuta.
itaka I don't know. Asipochunga anaweza pata imegeuzwa nini, imegeuzwa hiyo keja imekuwa nini, a political party center. Pata unapata ng'ombe brand from top.
To bottom.
Alafu yake unajua ni, and then unajua watu wa kubandika poster.
Mm.
Ushaifanya hiyo job?
Yeah.
But
Kudistribute.
Naunga.
Si kubandika.
waga wanatafuta nini place high mahali penye itatolewa.
Yeah. Yeah.
So watakuwa wanabandika huko watatoa hizo poster mzee.
Na hizo waga ngumu kutoa juu si glue, waga ni unga ya kupengeza chapo.
Alafu hawachokagi. Hawachokagi.
Wataka hii part ya glass.
Wataka hiyo part ya glass. Anaamka asubuhi, respect the OGs, anaona hakuna light kwa hao. Kumbe wase wamebandika maposta jo. Wamebandika Matiang'i for president kila
But alafu
Ay, ay, ay. So hizo ndio mashida za hiyo area.
napataga wamekuachia ile place umeandika no posters.
Usikojoe hapa.
Na usikoje.
Hapo ndio wamekojoa. Hapo ni kama ndio umewaonyesha mahali ya kukojoa.
Wazee.
Ni problem.
But like I said, me, it's all love.
But Kali Kali, it's all love though.
It's all love.
It's all
So
It's a good problem to have.
love. Yeah.
Me, I would rather have that a million times than zile
Than hizi mashida za nyumba ndogo.
mashida nyumba ndogo, exactly.
Za nizi zetu.
Ni fiti.
Unajua si
Advantage ni ati anaweza ishi na familia yake yote.
Yote hapo hivyo.
Unaona, mother, mabro.
Ama pia tayari ni property yake ana own. So akiona hizi majokes zimeget too much, pia anaweza irentishia.
Ah, buda, kuna msee anaweza rent hiyo keja.
Si sawa vile amesema political party and then sasa hiyo do aende aishi kwa nyumba ya kawaida.
Itakuwa how much? Eh. Itakuwa wacha tungoje, unajua yeye ndio the OG.
Hiyo ndio jia. Ama apande miti, apande mamiti nini surrounding.
Lakini naona
Siku hizi kuna miti unabuy kaa ziko almost like ziko kubwa kabisa. Unachimba tu shimo unaiweka na so aweke zile mamiti
Yeah, unachimba tu alafu. But unajua sasa shida ni hiyo place umejenga, unless sasa alibuy a very big nini akajenga sasa hiyo yake wapi?
hiyo big ya hapo hivo, and then sasa the surrounding I make sure iko tu na vegetation mpaka juu, yeah.
Yeah, but
Mamiti tu.
Okay.
Ah, tunamtakia by the way all the best. Congratulations mzee.
It's a good problem to have.
Yeah. It's a big problem.
Unajua wewe ndio nasema ni rapa wa kwanza Kenya amejichocha hiyo design.
Yeah.
Hiyo design,
Ama rapa wengine wako na makeja, I know, but si so niko sure atani invite house party because eh?
Si hiyo level. Ai, Rapture. Kutulia.
Hata kuwa na house party huku.
Kwa watu wale wamemtandika, I think we ndio umemtandika sana jo.
Lakini
Lakini itakuwa na house party, si ndio?
And lazima kukuwe na housewarming. Na ile yake itakuwa kali kali.
Rapture ushaikuwa na housewarming, by the way?
Ah, mtu wangu wapi? Hata heater sina kwa nyumba.
Housewarming ya Rapture ilikuwa even dangerous. Atumianga carbon monoxide.
Yeah. Nakumbuka nikishoni kajiko tu.
Nikajiko.
Lakini akiniita mi ndaishia.
Yeah.
Najua itakuwa fresh, unajua. Tuna have fun tu Khaligraph.
Yeah, it's all love.
Keja iko fiti.
Keja iko poa, watu wana have to fun.
It's all love. It's all love. Na it's helping him.
Of course kuna wale wase wanaisema na ubaya cause sijui kama umenotice Kenya wale yani watu wako na shida bintabu, wao ndio wa kwanza ku nini kuhate vitu za watu.
Yeah, I will hate.
Yes. So kuna wale siwezi kosa waseka watatu wale wanaisema kwa
I will hate.
Wakiwa na ubaya ya.
chuki, wakiwa na chuki. Si tunaisema tu ile design, ni joke poa, watu wamekuwa waki mess around nayo, pia si tukaona to join in the fun, but it's a good problem to have. Don't let anybody tell you anything different.
Yeah.
Yeah.
Ah, tukitoka kwa Kali, tukistick kwa wasanii, sijui kama umeangalia nini kwa koti nani nominated senator. Tukigo back kwa Senate kiasi, Senate yenyewe imekuwa busy off outside the house.
Vituko.
So oh, hii ni ndani, oh, hii ni outside cause ni courtroom. Nominated senator Crystal Asige, kuna vile alipeleka management ya Soul, whatever, akina Sauti Sol, akasema her dismissal was unfair.
Okay.
Na akasema whatever alikuwa nafikiria ati wataenda kudiscuss, ati meeting ilikuwa ikuwe ya 1 hour, ikakuwa 5 minutes. Kwanza alienda akaambiwa ati according to her kuna video zenye of course akiwa kotini akipatiania statement yake, akasema like aliambiwa she's not bringing whatever nini kwa table. So
What if she's the table anyway?
of course akaambiwa sasa, of course you release you, they don't see the group working with her anymore.
Oh, okay. Alikuwa member wa hiyo group.
Yeah, of course,
Yeah, from there to being Senate. Okay.
yeah. So kuna kitu fani hapo. So unajua sasa nimekuwa nikiresearch. So now nini, of course amesema her dismissal was unfair na whatever she was, ile kitu alipewa, she found it to be small kulingana na whatever she
Compensation, I mean.
had contributed.
Oh. Oh, okay.
So yeah, nakumbuka hata akiambia judge akasema whatever ati walinipatia, walisema hata Burna Boy
Azushi.
huwa azushi.
Yeah.
Unajua kotini ni different. Kotini hata ijui hizi raya like ati
When the bed do the entire body, hawajui hiyo ni nini.
how is Burna Boy spelled? Konauliza hiyo judge auliza, it's a Burna Boy. Yeah.
And he's a boy.
Who's that? What does he do? He's an A-list whatever singer nini nini. Oh, okay. But sasa shida ni unajua koti, unajua sasa kulingana na macho ya koti nao wanaangalia Crystal, wanaona this is ni msee, ni dem ako disabled.
Hawakuuliza. Disabled. Disabled, yeah.
Yeah.
Nacheki, so blindness yake pia inacheza karata Yeah, unaona maybe unajua kuna watu guzangi Kwa any, I mean, I would hope we settle this thing out of court.
Kaya, yeah. Yeah. Out of court.
Yeah.
Unacheki?
Yeah, but why did they let it?
Naweza penda maybe kama kuna mtu alikuwa amepanda kiasi, at least washuke.
Yeah. Yeah. Why did they let it get to that point where like tunaenda kotini sasa?
Yeah.
Because I'm sure waliongea as individuals and then mmoja akasema z ndio ikaenda kotini. So unless she was asking for too much, sioni vile wangeshinda kwenda
No, yeah. Actually, they thought that she was asking for too much.
for too much.
Yeah.
Oh, ndio maana walisema hata Burna Boy azushagi.
Yeah. Azushangi ni
So whatever she's asking.
Because ukisikia wametaja Burna Boy na ile doe upewa, so nakaliitisha.
yeah.
Bado bana hagiwa kwa stage na PD
Na PDD.
Burna Boy the old boy.
na azushi about.
Baby oil.
So
Ah.
Oh.
kuna nilikuwa na bonga nasema like unaona uko kwa any whatever, maybe kama you're shortlisted for any government position, sana sana ndio hapo ndio una end up na say maybe disabled au nakuanga amepatiwa opportunity
Yeah. By the way, si nilisikia walikata hiyo jina disabled hawaipendi.
differently, ni wanasemanga differently enabled or something, yes.
Ah, wanasemanga something challenged. Yeah, nimesahau walikuwa wanatumia hiyo nini.
So now
I think the physically challenged.
I don't know, mi naona ikigo through hizo court processes na nini, they might be lenient on
Itakuwa dirty.
Ah, haitakuwa poa, especially kwa
alafu unajua
Haitakuwa poa. Yeah.
Sauti Sol, unajua hiyo Sol Generation. Si ni hiyo rundo yote hiyo. Haitakuwa fiti kwa kina Bien manze.
Nasi
Wampatie tu ile kitu yenye anataka.
unless ni like ridiculously out of the realm of, but kama ni kitu tu ya wanaweza afford ndio isiende isiwachafulie jina pia huku anyway, sijui, siwezi jua.
Juu unajua mahali amefika, maybe unajua sometimes unaweza angalia maybe akianza hakukua mahali yuko, lakini sahii mahali penye yuko,
Yeah, but saizi
Sahii ni senator.
sisahau pale hivi Senate bado kuna kapower fulani, unajua bado anaheshimika na koti sana, sababu ni mtu anatengeneza sheria za nchi sahii.
Ndio nasema mbona waliacha ikafika hiyo level, unacheki hapo ndio unashindwa.
Yeah.
Cause unacheki kabisa huyu yuko ni politician.
Alafu yeah.
Yeah.
Usiache ifike hiyo level.
ODM wanted to use na, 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 na.
Ah, nimeelewa masaa mahali shida inakujia.
Walikuwa wanataka kutumia time ya campaign.
Time ya campaign. Yes. Yeah.
Wakaambiwa zi.
Wakaambiwa z. So interestingly, nini Sauti Sol wakaenda waka nini wakaeka vikwazo ODM kutumia hiyo ngoma, and then now the person wana dismiss anakuwa nominated na ODM
Ako nominated na ODM.
Oh shit.
kwa house.
Hapo ni shida.
Oh shit. Okay, sawa.
I don't know, I'm just trying to connect.
We're just saying, yeah. Yeah, maybe there's nothing. There's,
Maybe
let's, yeah. Inaweza kuwa shida.
yeah, let's
Wacha tu hope si hivyo juu kama ni hivyo juu nakumbuka hiyo time walibonga mbaya.
Yeah. Yeah, waliongea mbaya.
Juu hiyo ngoma hata ilitumika, walisema imetumika bila ruhusa. Ilikuwa imetumika kwa rally.
Yeah, bila ruhusa.
Si ati ilikuwa inataka kutumika, ilikuwa imetumika kwa rally.
Oh, ilikuwa imetumika, like bring it down.
Wakasema wakazusha manzee kabisa, wakasema mziki yao isicheze hata kidogo. Kama ni hivyo manzee watapata shida because huyo dem ni nominated senator, so.
Damn.
Ah, hizo.
Iza Joe, Bien, talk to her. Talk to her, find out what she wants. But your Sol Generation doesn't exist anymore, I guess. Like, see, wali break up.
I think at the time unajua hizi makesi za nini za wasanii zinakuanga ni tricky because unapata one side imekuwa in a favor this party and then you can be charged na another nini, so ni kitu bado the art scene inaenda ikijilainisha and there are a lot of laws, yes, about to understand. Unacheki maybe saa ukitoka kwa rights, sijui copyrights, uende kwa sijui who owns.
Yeah, ownership, yeah, vitu kaa hizo.
Siku hizi nilisikia hata you cannot even own a track. Kuna producer alisema I can only license my sijui ni Mavo, I think ni Mavo alikuwa anasema like nikikuundia beat where you don't own it, I've licensed it to you.
Yeah, you license it.
The same case tumekuja na nani na anaitwa nani, RS alikuwa hapa juu hii ngoma yenye ilikuwa imedondolewa
Dyana Cods.
Dyana Cods, yeah.
ya Dyana Cods.
Yeah.
Yeah, so pia yeye alikuwa anasema like yeye ndio mwenye ngoma, hao alikuja tu Kuleta tu vocals, but arrangement na nini, kulipia video na nini. So unajua part ya the label now, you might actually end up when ndio unawa oh.
Yeah. Mm.
But ni interesting, ni interesting as hizi vitu ndio zina keep Nonini busy.
Wait. Yeah. By the way, someone should reach out to Nonini, like, so what am I supposed to do on this?
Siku hizi naingizia mpaka kutaja huyo msee.
No.
Wacha nisiseme tu hata jina, wacha niseme a famous Kenyan rapper. Niliona siku hizi jo unaamka asubuhi anakuambia retract that statement.
Unasikia anakuambia ni nini?
Manze, Kwa nene?
Kwa nini?
Kwa nene?
Kwa nini?
Lakini ame nini wabonge na nini, I think Asige abonge naye ama akina Bien wabonge naye.
Jona kani dema kusikiza.
Anakaa ni demo kusikiza and then
Yeah, dema na nani pia ni wase pia amefighta Thug Rock to kufika mahali. I think the only member mwenye hajai kuja hapa ni nani? Ni Chimano. Of course we've had Fancy here, we've had nani, Savara, we've also had BN.
Mm. Mm.
Na ukisikiza the side of the story, of course unaona maybe si ni wase wao wenyewe hawezi taka kufanyiwa whatever they have been accused of, so or maybe they've been in situations zenye wanaoshwa do, unacheki.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
So yeah, I mean, I hope
Waongee, waongee, hawatakosana.
yeah. Nini, tukifuatilia, niko bado pale kwa kufuatilia hii story, come up something very interesting.
Mm. Mm.
Nicheki kuna time wali debate close to 10 minutes if nani, if Christopher Asige is single or not
Mm. Oh.
Kwa Senate.
kwa Senate, on the Senate floor, because kuna time alitweet kasema, si unajua tu Kenyans ni wahuni kila mahali.
Juu ya nini sasa? Juu ya nini?
Yeah, nakumbuka hiyo, nakumbuka ilikuwa everywhere.
Alisema I'm single.
Alisema yeah, alisema she's single, so alikuwa na direct for single men pia. Lakini sasa bunge wakachukulia. Bunge ya Kenya je.
Because ni Cherargei alisema, like alisema raya.
Cherargei ndiye alikuwa anaongoza hizo ujinga manze.
Cherargei ni ule mse wa miaka 7.
Yeah.
Ngana za ovyo huko Senate.
Ule
Sijui hata alienda hapa aje Senate.
Jinga. Hao ni wale wase wa.
Yeah, na kuna raha ingine pia Embu inaitwa Mudigi.
Mudiki. Manze. Mudiki kuna time nilisikia speech yake akibonga story ya Haiti.
Mm.
Mzee, hakuna kitu nilishika. Unaona, as in si ati ni kizungu ndio mbaya. Ni kizungu iko disjointed.
Kizungumkuti.
There inashikana na which, as in uelewi ni nini anasema. Which is Haiti and Kenya police and we know America. Sikuwa najua anasema nini, lakini ni kizungu. Walai anakuga ametuparada. Wa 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 wa. Na yeye maintain kubonga kilami na ajui.
Najui.
Hapo kwa Senate.
I do nani Kalembe ndio alikuwa ni bamba. Kalembe hata I don't think kama
Clemendile.
One Kalembe.
ali hata
One Kalembe.
Yeah.
I'll never forget one Kalembe. Wewe hujuagi maana ya one Kalembe?
Uh-uh.
Unajua Kalembe?
Si ile time alienda kuapishwa baada ya kuwin.
Yeah.
Sasa pale kwa I. I Kalembe. Jamaa alichukua tu pepa. One Kalembe.
Kalembe ndilo.
Hiyo sitaja sahau mzee.
Jo, hiyo raya huyu Mudigi usafa jo.
Ule yake ilikuwa ni natural.
Yeah.
You suffer like as in akaambiwa tu abonge na Kiembu because you still represent your people.
Okay, but let's yeah.
Unajua pale si ati you are Senate representing sijui ka nini, like msee, you sweat jo, you sweat na vile noise maker, yeah?
Mm. Mi ile kitu tunataka kujua tu ni huyu dem amesema ako single. Mnaidiscuss kwa nini juu ya nini?
Ilikuwa kuna members walikuwa na out of order, mwingine anasimama anasema sijui, oh, can you substantiate? But like
Ah, mafala ni nini? Ndio maana mi nimechoka. Kuna time yenyewe tutakosana hapa hivi kwa pod. Mimi, wewe, Mwafu, tutakosana.
yeah.
Juu mi sitaongea juu ya politics. I'm tired of this bullshit. Nimechoka juu ya hii shit. Mna discuss hiyo juu ya nini?
Lazima tubonge like that's
No, huyu dem amesema yuko single. Simple. Ukiona mtaka enda hapo Twitter, enda Twitter umkatie.
Umkatie.
Ama ukiona uagree na kitu anasema, enda Twitter umalizane na yeye. Ukiingia huko parliament, ukiingia parliament ongea juu ya vitu watu wamekuweka pale wanataka kujua.
Ama utoe ngoma, si ni msanii pia.
Kuna watu wamekuandika job.
Si uende ukadiscuss nani yuko single na nani hayuko single. What the fuck is wrong with these guys?
Because actually ni cheki ingine pia, I don't know if you guys came across it. Eh? I think ni useless, useless debates. As in pumbavu yani. Sizi vile hata hizi story hata huwezi zipata kwa Chiefs Camp, because Chiefs Camp, Rapture niambia ile ni office of the president.
Inakuanga ni office of the president. Mathare chief. Inaanzaga office of the president.
Pale things are hit, but hizi madebate zenyewe ni ati huu Toto sijui ali bow down to nani, zile salamu za UG za
Za Kiafrika.
Yeah.
Kiafrika, like to show honor.
Yeah.
So of course tena ikakuwa ati, oh, ati sasa now how you're supposed to greet people on the floor of the house.
Niliona kwanza walisema women. Wakasema that's how an African woman is supposed to treat a man, eh?
Yeah, that was in 1600 BC. Shut the fuck up. Tuko 2024.
Eh? Mm.
Mtu afanye kitu anataka.
Mm.
Wacha mtu afanye kitu as long as haiku affect. Wacha mtu afanye kitu anataka. Kama anataka ku bow down, kama anataka ku kneel, kama anataka kusimama.
Mm. Mm.
Mi kuna siku najua, God forbid, kutokee tu function mahali tu, eti tuko si wote hivi. Alafu eti Orezo anapita akishake mikono za watu.
Mm.
I'm walking the fuck out. Mi naenda, si shake mkono ya mtu. I'm walking out.
Utasnap doye.
It's okay.
Utafuatwa na Subaru mtu wangu.
Wacha tu wafuate. Kuna level if mahali mtu anafikaga
Mm.
unasema kaa mbaya mbaya.
Mm.
Just do what you have to do.
Mm.
Kama unataka kuniua, kama unataka, do what you have to do.
Mm.
Yeah.
But kuna watu wengine, mi principle yangu, the former bosses wananijua.
Mm.
Yeah.
Unajua utauliza huyu kijana ni nani?
Ni sawa, ni mimi Zakayo.
Ambia ni Zaka.
Ay, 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 ay.
Tukibonga about treatment, eh? Hii wiki imetutreat to quite a lot of stories. Tuanze na Uhuru ama tuanze na Riggy G ama tuanze
I think zilikuwa zimeshikana.
Zote zilikuwa zimeshikana zote.
Zilikuwa zimeshikana. Si zilianza Sato?
ama ni Sato.
Zote zilikuwa
So of course there's this rapture ilikuwa ni consecration ama?
Zilianza Sato.
ilikuwa ni sijui kama ni kuordain bishop, ya ilikuwa Kimani.
Yeah, oh, he was being ordained bishop wa Embu, Embu Diocese, yeah, Kimani. So of course this is the first time Uhuru, Ruto, Riggy G were in the
Na nani? Wako kwa the same
Kwa the
same,
stage.
same.
wako na same place, si same stage.
Same place. Oh yeah, ilikuwa same. Yeah, kuna moja hakuwa stage.
Yeah.
But hii ilikuwa nini poa sana ya mse anadu like score ya movies.
So
Kuweka ka soundtrack fulani yani. Yule mse alireport hiyo shit. Ali mess up. Kulikuwa kunafaa kukuwa na soundtrack fulani yani this is the first time they are meeting after zile vishasha zote.
yeah.
Yes.
Kulikuwa kunafaa kuwa na soundtrack fulani kaya Game of Thrones hivi.
Mm.
Yeah, leading up to yani na
Yes.
I think tuanze na Riggy G. Riggy G, of course, alijifind in unfamiliar territory.
Mm. Yeah.
Where we sit, raya za kawaida.
yeah. Raya za kawaida.
And of course, Rapture unaweza mdescribe. I think you paid close attention
Yeah, I paid close attention. Riggy G kwanza hakuwa invited.
to
Tuanzie hapo. Ilikuwa ni surprise. Surprise. Walisikia former deputy president is around.
Yeah, 'cause nani, yeah, I think
Juu ni mm?
nani ni Muheria. Muheria ndio alisema akibonga, of course aki notice, aki recognize, sorry, aki recognize wale wase wako or the protocol.
Wako wewe.
Akasema of course former, unajua kuna kuanga na former, unajua alikuanga tu nani, baba before nani amjoin Uhuru. Kuna former mwingine, former deputy president.
Former deputy president. Yes.
Yeah.
Kulikuwa na nini hiyo story ya Riggy G. Alikam and then akapata hakuna place yake. Pale kwa dais kuna place ya Uhuru, huyo ni former president, kuna place ya DP wa saa hii Kindiki iko protected kabisa yeye na spouse wake, lakini Riggy G Hakuna place yake.
Hata Dorcas.
Eh?
Dorcas alikuwa?
Walikaa yeye na Dorcas walienda kwa umati.
Ah, Doro.
Hawakutaka kujua kaa na wife.
Eh.
Eh.
Alikuwa na wife jo. Akaambiwa, "Tafadhali mheshimiwa, pale mahali wa mama wamekaa, enda uombe kiti hapo." Manzee unajua alikanyaga tu matope jo.
Wacha.
Akielekea hapo hivyo.
Eh.
And then anasmile anasema ni sawa.
Eh.
Waje wanifanye vile wanataka. Anaongea na hizo raya.
Eh.
Unajua bado hao wasee wako hapo Embu bado wanampatia kale ka respect.
Cash, yeah.
Ile mheshimiwa kuja ukae hapa na mkiwa mpaka sita.
Mm.
Ah, msiamke, wacha anifanye vile anataka.
Mm.
Manze hakuna msee alimrecognize apart from huo msee umesema.
Mm.
Ma speakers wote
Oh, Bishop.
Yeah.
hakuna msee alimrecognize, ni huo bishop tu.
Alafu najua kisapere you guy.
Peke yake.
Mm.
Wachikia dakika ine. Umeniweka kwa matope.
Umeniweka kwa matope.
Like you've umeninyanyasa, umenidharau.
Eh.
Umenidharau.
Umenitupa kwa matope. Ukisikia tu achikia dakika ine. Just know hiyo raha umpati peace jo. As in umetafuta tu place yote ukaona like ni
Mm.
Yeah.
commoner.
Walimfanya mbaya.
Sai but sai si ndio ina nini? Sai ndio ina echo whatever he said. Wananiita, wananiambia sijui kuvaa. Ati ama village. Unajua hiyo place alikuwa amekaa ndio kuwe noticed, eh?
Mm.
Hata mwenye anaku recognize hakuoni vizuri.
Mm. Eh.
Unajua honorable, unasikia tu nduru huko.
Lakini alipata nduru kubwa
Eh.
Wave, yeah, of course.
kwa wasee wote wenye walikuwa walitajwa.
Eh.
Yeye ndiye alipata nduru kubwa kabisa.
Yeah.
Alipata nduru kubwa sana kabisa. Na ikambamba juu alikuwa ame create ni kaa show.
Kwa hiyo eh.
Alienda akakanyaga matope. Alilenga stori za nyasi juu akakanyaga matope. Alafu sasa raia ziko hapo, alafu alikaa karibu na wamama.
Mm.
Na wamama wanakuanga na huruma. So wanaona, unajua ni kama
Oi.
Oi.
wanaangalia Ruto
Eh.
Yeah.
and then wanamcheki.
Oi.
Unajua ni kama picha fulani.
Eh.
Wanaona kama Ruto anadu. Na Ruto ndio huyo hapa na anamdu hivyo.
Eh.
So the moment walimtaja,
Mm.
Oi.
watu wakaanza kumpigia and then unajua ni msapere. Yes.
Eh.
Asanteni. Ali create show.
Lazima ajue. Eh.
Ali make sure hiyo show iko fiti.
Iko poa.
Iko poa kabisa.
Alafu sasa unajua because you don't have hauko kwa protocol.
Mm.
Unajua saa now they have to nini to make you feel like ni kama uko na kapawa kiasi.
Mm.
So unapata kama hizi raya zingine zimekalia kiti moja ya plastic, zako ziko na kuanga mbi.
Oh. Alikuwa amekalia mbili za plastic. Oh shit.
Ay, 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 ay.
Oh, Riggy G.
Ah.
So but the guy who stole the show, of course Riggy G alikuwa na side show.
Mm.
Vile unasema he wasn't invited, but kuna msee ali steal the show na ni none other than Kamwana.
Yeah. Come on. Come on.
Kamwana, former president,
Akamwana.
Mm.
Yes.
anaitwa the fourth president.
The fourth. The fourth.
Yeah. Kitu ilinibamba, before ni tuingie kwa nini zenu, kitu ilinibamba ni yeye aliingia after Prezo. Aliingia after Prezo.
Yes.
Yeah, aliingia after Ruto.
Yeah.
Alimake show, alimake entry.
Yeah.
Alimake entry. Maboy, nakumbuka niliona hizo video TikTok.
Yeah.
Maboy walimwelcome, jeshi kubwa sana manze.
Mm.
The fourth amefika, the fourth. As in alisteal hiyo show yote.
Nice.
Kabisa kabisa.
Hiyo ni poa.
By the time, in fact hata Kindiki akaanza kusema ati unajua singeweza kuongea kabla ya rais. Yaani walianza kuchanganikiwa. Because attention yote ilienda kwa
Yeah.
Kwa Uhunye.
because hajatokea kwa public na wasee kutoka atoke.
Eh. Eh. Alafu kuna vile hawa sasa nilikuwa naona ni kama wamekaa na aibu fulani.
It was the first time anatokea.
Kabisa.
Si ndio?
Walikuwa na aibu.
Walikuwa na tu aibu fulani, walikuwa wamekaa tu yani hiyo design.
Yeah, ulikuwa.
Walikuwa wamekaa tu hiyo design yani.
Eh. Walikuwa na aibu kabisa kabisa sababu Uhunye alibonga and then Kindiki akakam.
Eh.
By the time ana welcome Ruto, wase wakaanza ku step out.
Mm. Wacha.
Hey, wase walitoka mzee. Wase walianza kanyaga
Yeah. Of course nani, Uhuru gets to the podium anasema yangu ni machache.
Eh?
So unajua mimi siku hizi siasa naangalia kwa TV tu.
Kwa TV.
Sipendi maneno mingi.
Ndugu zanguni.
So
Hey.
you have to excuse me, mi nikipatiana zawadi yangu nikimaliza kuongea ruhusu nitoke.
Eh. Oh,
Yeah, so yeah.
Eh.
that was classy.
Yeah.
Hiyo ni ruhusu nitoke, alitoka na jeshi.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa inamaanisha hivyo. Because the moment Uhunye alimaliza, nikaa show iliishia hapo.
Yeah, raya zilianza kutoka.
Mi niliona tu mabuda, kwanza niliona buda fulani alikuwa amekaa hapo karibu na mbele.
Nilisema like
Uhunye amemaliza, Wakenya tukae kwa amani. Nikaona buda amekaanza kanyaga So by the time Ruto anaingia, hata yeye mwenyewe alikuwa anasikia aibu vile umesema tu. Alika ka speech kake ka short kabisa kuzuia hii aibu isiende sana.
Yeah.
Isiende sana.
Because I think tukiweka zile za mwafa, where are they going? Ona tu exodus ya Muraya ilikuwa disrespectful.
Yeah, right. Yeah.
Ilikuwa disrespectful.
Na hakuna kitu tunaweza fanya kuwazuia cause like, you know.
Yeah. Na Mlima unajua mimi Mlima nilisema they didn't think it was a volcano. Volcano mountain. Yeah, so of course it's erupting every time. Every time.
It is vibaya sana.
Yeah, 'cause Ruto speech yake alianza kubonga nini? Kubonga vile si unajua rais uliniachia hii mradi ya affordable housing. Raya zilipasua.
Hapo ndiye alichoma.
Ay, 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 ay.
Hapo ndiye alichoma kabisa.
Nimejaribu kusukuma. Ay, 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 ay.
Jaribu kusukuma. Yeah.
But nani, of course, Rapture notice nini, present
Yeah.
Zawadi.
zawadi ya the newly ordained bishop.
Zawadi, The newly ordained, Kimani. Uhunye alimpatia nini? Zawadi yake envelope na akamake sure ametoa message, coded message. Akasema, Kimani nimempatia zawadi yangu, lakini mnajua bahasha yangu ni ya white, si ya brown. Because Sugoi man ndio peana za inamaanisha corrupt. Hii yake ni white kama
Oh shit.
Ah, yeah.
pamba.
Oh shit.
Si inamaanisha hii ni doo yangu. Sijaibia mtu. Hiyo ilikuwa ni coded language. Wase walielewa. Because brown ya.
Ya brown ya serikali.
Oh shit. Oh shit.
So wase walirarua, wase walicheka mbaya.
I'm learning.
Sugoi man alisikia mbaya.
Alisikia udu.
Alisikia udu kabisa.
Damn.
Alisikia udu because pia hao unajua walitoa ganji fulani so.
Na nasikia ganji ilirudishwa.
Eh? Asi hapo.
No, yeah, so now that's Saturday.
Oh.
It's done.
Hiyo ilikuwa saa to.
So iko sato sasa.
It was shameful. Like it was an embarrassing. Kama kuna time nani alienda nani. Kuna raya niko show zilipangishwa mbaya na Doen. Sato night. Sato.
Yeah, but unacheki hizi
Why didn't you plan well?
Alikuwa amejam.
shida zote unajiletea. No, hii insatiable nini ya kutaka kila mtu akupende ndio inafanya inakuwa hivi.
Mnalipaje watu?
Because some of these things you can just avoid going to some places, you can avoid making certain speeches. Unaweza enda underground for like a month or two bila kuongea na watu, na watu unacheki.
Yeah.
But wewe ukitokea nje ukianza kuambia wasee, oh tumetengeneza sijui nini, alafu wasee wanaenda kwa ground wanapata hakuna kitu imetengenezwa hapo.
Hawapati.
What do you expect people to, unajua? Wewe ndio hizi zote wewe ndio unajiletea.
Yeah.
Ukizi avoid, wewe enda tu utulie, hakuna msee atakam aseme, mbona huyu msee leo hajatokea akaongea. But wewe ukitokea uongee vitu za uongo, of course hakuna
I think Ruto ni yule msee mwenye unapatanga tu na boys wa mtaa, si ndio?
insecurities.
Anakuambia ni aje Murio, nini ukole tu na chwani. Yeah, unajua next time ni mimi. Uko like
Shika tu ichwani na uende man. Hiyo next time, hiyo next time haitawahi.
I could promise. Aki siku moja, yeah, kuna maboys wenyewe kutishia hivyo.
Yeah.
Siku moja nitakufanyia kitu ushtuke.
Mazee, siku moja takufanyia kitu yani.
Nitakufanyia kitu ushtuke.
Hiyo tu ndio mi nashindwa ni nini umfanya huyu msee.
So umekuwa ni
Na unajua aibu haikuishia hapo.
Just sit down.
Vile alitoka, alipata wasee kwa streets.
Bas.
So wasee wakaanza kuchant. Ulichekiza machanting? Mwizi, mwizi, mwizi kwa barabara. Mandai zake ilikuwa ni aibu jo, ilikuwa ni aibu.
Ziki. It's yes, stay in your house.
Ilikuwa ni aibu sana because wasee walikuwa na shout. Unajua ilikuwa ni Embu University. Hawa ni Gen Z. Si unaelewa? Na Gen Z ndio wamejam na hii gava. So walianza tu kushout. Mwizi, ma video zilikuwa zimejaa TikTok.
Hizi vitu zinaniudhi yani.
Wase wa nduthi, hata kuna place fulani, wase wa nduthi walikam tu mbele hizo maprado. Yaani ni kama madharau.
Yeah.
Walikam tu mbele ya mwizi.
No.
Raia.
Zina escort mwizi.
Manze, as in, hiyo story ya Embu alijiaibisha kabisa.
Kuna vitu zingine si lazima ufanye cause tayari unajua wase hawakupendi. So just Tulia tu mtaani, wase waongee ukiwa mtaani.
Mm. Mm.
'Cause hii kudanganya unaongezea watu hasira. Ukiongezea watu hasira wanafanya vitu za kijinga, mnafanya huku hivi sasa mnaanza kutukazia maisha juu ya ujinga nyie ndio mmeanza.
Yeah. Mm.
Kaa mtaani na utulie, si lazima uonge na watu, si lazima uambie watu eti tumejenga sijui kuna story nasikia sijui eti imefika 50%.
Mm. Mm.
Watu wakienda mtaani huko kwa ground wanapata hata foundation haijajengwa.
Haijaanza,
Mm.
Ndio unaambia watu imefika 50%.
haijaanza.
Why are you lying?
Mm. You don't have to.
You don't have to.
In the era of nini, social media na evidence,
Social media.
You don't have to.
unajua everything unabonga tuna back it up.
Sana cheki saizi huyu mse wake sijui Itumbi anatry ku nini Twitter saizi.
Yeah.
Wame create hashtag fulani ati something about facts and sijui nini.
Ya system ya facts.
System ya facts. There are no facts.
Hakuna facts.
There's no facts. Just shut up.
Wanajaribu kuenjoy wasee ati wanatengeneza keja,
Exactly.
Mm.
but wasee unajua siku hizi wasee wanatembea, wako na mafone.
Mm.
So Ruto akisema hizo keja zenye anasema zimejengwa, the next day wasee wanatokea hapo, nasema hapa hakuna
Mm.
Hakuna keja.
hakuna hata kuwaste time the next day.
So unaona hizo ni shida mmejiletea. Angekuwa tu ametulia. Nani angeenda?
Yeah.
Hakuna mtu amemuuliza juu ya keja.
Yeah. So
Because most of the things he's talking about ni vitu yeye ana bring up.
mm.
Hakuna mtu amemuuliza eti what happened to such and such railway.
Mm.
Hakuna mtu amemuuliza hiyo swali. Yeye atatokea tu out of nowhere akasema, tumejenga railway sijui kutoka wapi mpaka wapi. Unacheki?
Mm.
Yeah.
Like anatoa tu vitu kwa kichwa zile hazi exist. Maybe zilikuwa kwa plan but hazi exist.
Yes.
Mm. Mm.
Hakuna haja uzi bring up.
Anajiaibisha.
So hakutulia, of course umesema atulia, hakutulia.
Of course, of course.
The following day, nani alibaki hizo sides?
Ah.
Anaitwa nani? Kindiki. Kindiki alikuwa Sagana. Alikuwa invited na Bishop Muthuri, ni Archbishop Muthuri wa AIPCA. Very calm church. Yeah, Rapture atatuambia about it. On the opposite side, the other side of town hapa Nairobi, Ruto was attending a church, this side za Eastlands, ndio?
Yeah.
Now, of course, they were trying to redeem themselves, to buy back the church. I would say, me, this is trying to buy back the church. Na through money.
With money.
But wanajua like donations, these donations hazitakikani siku hizi.
Yeah. Oh yeah.
Kuna time, yeah. So wanaziita ni sadaka.
Yeah.
Of course Ruto yake ilikuwa ni straight up donation, because kuna watu walisema sijui amewapea sijui pesa ngapi, nimefanyia nini, nimepatia elfu elfu
Kwaya ilipatiwa 600,000.
kwaya.
Kwaya, and then akatoa, kulikuwa na nini, kulikuwa na pledge.
Mimi ni wa kwaya.
Alitoa 2 million in cash and then aka pledge 3 million. And then I think akatoa, Sakaja alitoa 200K. Waliacha do. Waliacha do hiyo area.
So that was the Catholic Church. So what followed? What followed? Of course, kwa weekend update tulikuwa tunabonga about stand ya Katho. Of course, nakumbuka hata the late Archbishop Ndingi.
Mwana Nzeki.
Mwana nzeki.
Vile alideal na MO1. So now, what followed? Vile gava imekuwa so speedy na gazette notice, walitoa statement. Kasema hizo pesa zisithubutu kuingia kwa church yetu. Sijui unaonaje? As a former maskini wa parokia, walifanya mzuri kukataa pesa.
Mi naona hapo ni sawa. Mimi niko proud. Kama Totomisa, former Totomisa, niko very proud.
Yeah.
Juu first of all, Katho si church ya maskini mtu wangu. Katho ndio usaidia maski.
Yeah.
Nimesema hapa hivi.
Yeah.
Si tulikuwa tunasaidiwa. Ambapo nani mwenye mnaona ni kama anaweza kuwa maskini, unainua tu mkono.
Oh.
Anakuambia kuja kuja. So Katho iko na do.
Oh, okay.
Katho ikitaka do, inaitishanga do majuu. Wanaga hata ukitaka kutengeneza church. Ushaona wakitengeneza church za mabati mabati, watengenezaji hizo stuff.
Zi.
Wanachukua, wanakuanga na do. So kuwapatia mita 2 iwaharibie jina, hawawezi, sikudanganyi.
So do yenu itatokanga Vatican.
Do yetu inatokaga Vatican.
Vatican.
Na Vatican si ati ni church, ni country.
Nini? It's a whole economy.
Hiyo ni country ya wa Catholics, mtu wangu. Na wanga inapatia churches do all over the world.
Yeah.
So mistake ya kwanza alifanya ni kuingia kwa maskini wa para. Hizi zingine ni sawa anaweza ingia. But Katho wako na pesa. Wako na makato hutengenezaga chuo kubwa kastare. Hawajaligi mtu wangu.
Yeah.
Chuo wanatengeneza chuo na pesa yao.
Yeah.
Hata si hawanaga hizo donation. Katho hakunaga zile kujeni mchange. Unaweza church zingine wanafanyaga hivyo, unasikia kuna harambee.
Mm. Maharambee.
Katho ifanyagi hivyo. So hiyo ni move poa kutoka kwa Katho na ame learn lesson. Katho si watu wa kupelekea do.
Zach,
Because hiyo letter ilitoka kwa Archdiocese wa Nairobi.
Yeah. Mm.
Onyolo. Ni Onyolo.
Okay, so okay, so hold on, hold on.
Archdiocese wa Nairobi ndiye aliandika letter kwa hiyo church.
Mm. Mm.
Akasema hiyo do back to say kama kuna ganji
Mm. Irudishwe. Back to sender.
Back to sender.
mnadai mtu.
Ama try harder.
So tuseme this is the first time wamepatiana do ama?
I think kwa hiyo church ya, sijui kama hiyo church ya Kayole ashaenda before, but I think the first time.
Okay.
But unajua Catholic Church represents Catholic Church anywhere.
Yeah.
Anywhere, yeah.
Anywhere. Sana sana hizi churches zenye ni they speak in one voice.
Yes.
Yeah.
Tusema Anglican, PCA, SDA, Catholic.
Mm.
Yeah. So now on the other side, on the other side of the country,
Ili iwe funzo kwa wengine. Thug Rock.
Eh?
kulikuwa na yes, AIPCA.
Church ya Thug Rock.
APC.
Walikuwa pale Sagana. Of course walikuwa na naibu rais.
Wakapewa milioni.
Abraham. Alikuwa na nani?
Anaitangwa Abraham.
Mm.
Abraham Kithure.
Abraham Kithure.
Kithure. So now yeye akapeana, alikuwa akasimama akasema yeye ako na sadaka.
Mm.
Na sasa now do yake atapeana ya rais kwanza.
Mm. Mm.
Akapeana rais 5 million.
Mm-hmm. Okay.
Sijui kama ilikuwa in cash. Unajua hizi vitu utaja, I don't see them.
Okay. Okay, let's go.
So now 5 million.
Yeah.
Na akasema unajua sasa nao naibu wake ataona aibu kutosindikisha.
Mm. Mm. Yeah.
Akaisindikisha na milioni 2.
Milioni 2. Mm.
So ikakaa hivyo. Of course after his statement watu wakaangalia kama ya AIPCA
Mm. Yeah. Itarudishwa.
itarudishwa. Hapa tulikuwa kwa weekend update tulibonga about AIPC. Ilifanya Rapture team wembe. AIPCA ni ile church tulisema iko na msalaba tatu.
Msalaba tatu.
Msalaba ni tatu.
So hawajarudisha tu.
Hawajarudisha?
Tuambie, unaona akirudisha?
Ah.
I think hawa wananikalia tu watu wa kuambia, ndio do yenu tutarudisha. Do tutarudisha as long as mnajua mahali kwenda kuipata. Endeni mkaichukue place fulani inatoka huko mbele.
Ai, hiyo imeenda.
Because
Hiyo imeenda hiyo.
Hiyo imeenda. Hawawezi. Hao wagana church baka za mabati.
Hawezi rudisha.
Unajua hizo places ni hiyo ni church tu ya Keraya.
Yeah.
Hiyo ni church ya Keraya. Niko sure maybe unajua wanakuanga na deacon.
Mm.
Tunajua hivyo.
Hawana, hiyo nani ndio alikuwa present?
Nani?
Nani? Archbishop wao mkubwa hizo church zote.
Mm.
Juu nakumbuka
Oh, kulikuwa na archbishop.
Mm.
ni Archbishop. Of course ime attract a lot of interest kwa public, sababu Katho amerudisha, hizi raya zingine zimenyamaza tu.
Mm. Mm. Yeah.
Zimenyamaza.
So
Sianze kumulikwa.
nilicheki tweet ya Okiya Okoiti, alisema why hasn't AIPCA Sagana returned the 7 million given to them by Kindiki?
Yeah. Yeah.
And why are we silent about this? Archbishop Samson Muturi must follow the footsteps of Archbishop Philip Anyolo.
Arudishe.
Kenyans must now call out AIPCA Sagana. But Rapture aliniambia hiyo ni place unaenda kama umejipanga. They have their weapons.
They have their weapons. They have their weapons and they are always ready for war, mtu wangu. Hiyo niko sure maybe unajua kuna pasta mmoja anaweza sema tu, turudishe hiyo, atapigwa mtu wangu. Hiyo suggestion hiyo atavunjwa, atanyang'anywa mpaka madaraka.
Yeah.
Si nimekwambia wanakuanga na madikon.
Oh.
Wasikia
Mi ile shida niko nayo ni mi nakumbuka kitambo. Of course right now I'm a heathen, but back in the days kwa tunaenda church na sadaka ilikuwa ni kikapu inaletwa, mtu hata ulikuwa unaficha hautaki ionekane.
Hutaki ionekane.
Ndio ikakuja hii story ya bahasha. Eka do yako kwa bahasha, mbona utuambie ni umetoa milioni ngapi? Why are you doing that? It's because you want some type of favor.
Yeah.
Yeah.
Otherwise ingekuwa ni sadaka. Nobody needs to know How much it is. Weka kwa bahasha, rusha hapo ndani, story iishe. Wao wakienda kuhesabu kuna msee aliweka milioni 2, but hatujui ni nani. That's how it's supposed to work.
Yeah.
Yeah.
Lakini hawataki hivyo.
Hawataki hivyo cause wanataka favor, wanataka kununua nini kutoka kwa nini.
Hawataki hivyo. Alafu AIPCA unajua iko na so many branches.
Yeah.
So wakitoa kwa hiyo ya Sagana, hiyo word ita spread kwa the other branches.
Kwa hizo zingine, yeah.
Yeah. And then watamuinvite, maybe wanaweza muinvite another branch, another branch, another branch.
Yeah.
Na amekuwa kidu hivyo. Amekuwa kidu hivyo sana. Kuna
Sahii ni I think we right now we are counting on the church kuwaonyesha say things are not going to go as you know, it's not business as usual.
It's not, yeah, business as usual.
Yeah.
Yeah, sahizi politics na church iko separated completely.
Ikuwe separate. Kabisa kabisa.
Yeah, mtu ukienda church Sunday, umeenda church Sunday kaa raia. Kaa pale usikize sermon, toa sadaka na uishie. Si eti unataka mic. Unataka mic kuambia watu nini? Unacheki?
Of course Sudi amesema like watume.
Wanataka kubonga.
Watume ni kama wana misuse the pulpit.
You've been misusing the government for years.
Na alikuwa anatuambia?
Nilicheki. Sudi alijam. Vile hiyo do ilirudi. Ukiona Sudi amerecord video. Mimi nikitaka kujua hiyo raia imejam. Vile anarekodi video anaanza, nyi watu wa dini, Sisi tunajua makao yetu. Kwanza alianza, tunajua tunaenda kutengenezewa nyumba mbingu. Alianza na hiyo.
Yeah.
Me nilisha, I think I was the first one to say this here. Like kaa hiyo mbinguni mnaenda. Any mbinguni ile politician anaenda. Kaa huko ndio tunafaa kwenda. Mi washeni moto tu hii side ingine, mi nitajipeleka huko mi mwenyewe. I don't see how tunaweza enda mbinguni si wote na nyinyi. I don't see it.
Okay.
Yeah.
So following hizo story na nini, chache zingine zimeanza kufuata nyayo.
Kurudisha do.
So wamekuwa na, of course wamekuwa wakisema like we are not going to, wanabonga ni kama they are not going to be accepting such
Yeah.
Yeah.
kind of donations from politicians.
Yeah.
Ni kama wana try now
Yeah. Yeah.
kujitenga. Of course wasi wengi saa hii hata ukiangalia whatever has been trending ni double standards za Katho. Kuna watu sasa like the side za wale ma MPs wenye wako pro Kenya Kwanza wamesema wana call Catholic Church irudishe do zote zenye washai receive, kwa sababu kuna time nani
If you have the records, if you have the records, no, listen, if you have the records, tulio mmerudisha hii milioni whatever ya juzi, sawa?
no but yeah.
Last month tuliopatia milioni 7. Was it on record? Yes. Oh, sawa, tarudisha. Anything that was on record itarudisha.
Lakini hiyo ni move mbaya.
Wanafaa backdate.
Hiyo ni move mbaya. Unajua Pope ndio mpigi wa Katho. Na Pope anakuanga connected na world leaders. Unajuanga hivyo? President of America wanamheshimu sana. Wase wa Russia. As in, hiyo ni move tu ya ujinga. Because unajua hiyo info inafikiaga Pope. Anaambiwa ati Kenya wanakuambia urudi.
Okay.
Sasa atakuwa hiyo ni move ya upuzi mbaya. Because unajua hiyo raia inaweza enda tu kwa Trump. Mwambie tu deal na Ruto. Hiyo raia inakuanga powerful jo. Pope.
No, mi nasema ndio aseka wako na doo ya kurudisha, warudishe as long as ilikuwa kwa record. Usiseme tu cause hii ingine ilikuwa on record juu walisema oh, tumetoa milioni 7, tumetoa milioni 5, si ndio?
Yeah.
Yeah.
That means it's on record. Anything else you have on record before eti tulitoa milioni sijui ngapi, utarudishiwa. Sidhani kawa wase watakuwa na shida ya kurudisha.
Hawana shida. Katho wako na do.
Hawana shida ya kurudisha. Shida itakuwa ni hakuna anything on record mlipatiana while you know mnataka favors, because hii basically you want favors from the Catholic.
Yeah.
That's why mnatoa hizi doo yote.
Yeah.
So Catholic men of faith wame come together, ni kama ana try to speak na one voice, but kuna their general is of the contrary opinion.
Yeah. Speak in one voice. We are counting on you. Oh yes, the general did not want to fuck with none of this shit.
The commander.
Commander,
Usi confuse. Commander.
anaitwa commander,
Commander.
Huyu hakuwa anataka anything.
Pastor Nganga ni Bishop Nganga waneno, ni waneno evangelism, Neno Evangelism Center
Yeah. Bishop Nganga. Neno Evangelism Center.
Hata sijui
amesema fagia kwako.
Neck. Anasemanga neck. Hapa ni neck.
So of course yeye amejidistance. So yeye hayuko upande yoyote.
Yeah. Na of course Zack, sijui kama uko na hiyo clip.
Acha nionekane naweza ipata.
Mm.
Ati tunaenda kufanya sijui maandamano ya sijui ni maandamano ya maombi ya mabishop. Well, stop your nonsense. Don't send me those nonsense. Mind your own business. Hata wameniletea barua ati tunaenda kuungana maombi zote. Kila siku mimi nawaitaka mlikuja. Don't call me.
Eh.
Don't call me. Mind your own business. Sasa mshajichafua huko, saa hizi ndio mnakumbuka kuna Mungu. Saa hizi ndio mnakumbuka tunaweza tukaomba Mungu.
Mm.
Usiniletee barua hizo mimi. I'm not of your class. I'm not with you. Nyinyi ndio mlienda State House mkakula chakula huko. Uliniona huko? Funga mdomo yako. Mliniona mkikula huko State House. Shut up. Mimi si rika yako. Eh? Mlikula wenyewe. Kule mlikula mwende mkafunge.
Mm.
Mkikula mimi nilikuwa nimetoka siku hiyo, mkikula mimi nilikuwa nimetoka Jerusalem siku 3 na sikula chakula. Mkifika hapo ndio niliwaona mko State House mkitabiri. Sasa leo hii mnataka kwenda kuomba, endeni vile vile mlikula.
So,
Ay, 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 ay.
ila ya nini namsumbua Rais?
Hmm?
Why is the commander?
The commander amekuwa against Iga.
Eh.
Wacha nikuwe honest.
Mm.
From day one, even before church nini, amekuwa against
Eh.
Mm.
hii gava.
Mm.
Na ile time yenye, unaona ile time yenye Orezo alikuwa anatembea kwa machurch time ya campaign, hakutembea kwa commander mtu.
Eh.
That's why ako na beef.
Eh.
Eh,
Anasema ile siku State House mkienda nilikuwa huko.
eh,
Hakukuwa,
Eh.
eh.
alikuwa Jerusalem fasting.
Mm.
For 3 days.
Nyi mkikula.
Siku za
Hiyo ni personal mbaya.
Eh, hiyo ni pasa.
eh, kifas.
Yeye akifast na anarudia niliwaona vizuri mkikula.
Nyie mlikuwa mnakula.
Eh, yeah, kifas walikuwa quick.
Eh.
Kurisi.
Sasa ndiye anasema, sasa mabishop, see, I think anasema mabishop come together against hii.
Mm. Eh, gava.
Mm.
Eh.
Na yeye alikuwa against, anashindwa mnamwambia nini?
Mnamwambia nini? I think si ni vile sa waliona ulikuwa against sa wamepata a brother in, you know, but anyway, yeah, vile huyu mzee amewakataa.
Lakini ni madharau jo. Hiyo ni madharau. Unajua kama hujadish, kama kukifaa ati siku tatu kwanza, hata nakumbuka siku tatu.
But ka hujadishi
3 days.
Siku tatu.
Alafu afasti Kenya. Anafastia Jerusalem.
Jerusalem.
Imagine uko Jerusalem fasting, unaangalia Kenya watu wako State House.
Wanadishi.
And then vitu zikishaharibika wanakuita.
Wanakuita.
Mimi namuelewa, namuunderstand kabisa.
Yeah. Alafu hold on.
Oh.
Tuseme sasa kae RUTO angemletea hizo milioni 2.
Mm.
Mzee angekataa.
Aizi.
Huu msee, unajua huu ni anakuwaga unpredictable. That's why wanasiasa humuavoid. Because unaweza enda umpe and then next Sunday usikie ameanza Kindiki alikuwa hapa.
Mm.
Unaona? Anakuanga hivyo.
Eh.
Nikamwambia Kindiki wewe mnaharibu nchi.
Eh.
Anakuanga za ovyo.
Mm.
So waga wanamuavoid because anakuanga unpredictable.
Ile place aliitwa after kutoka Jerusalem siku tatu.
Mm. Mm.
Ile place aliitwa ni wakati wa Benny Hinn.
Mm.
Aliitwa wakati wa miujiza.